Vizuri. Hapa kwa clock mnaniona vizuri, pande hii mnaniona vizuri, huku mnaniona vizuri, pande hii mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna, na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nataka nitoe shukrani yenu kwa sababu mmetungojea kuanzia asubuhi. Tulianza hii raundi Mwenda na Mheshimiwa Khalwale hapa na Mheshimiwa Lishenga, tumekuwa kule Sabatia, tumeenda Isulu, tumeenda Shinyalu, wote wanatuambia hakuna kura ya Kasongo hiyo maeneo. Halafu wanatuambia wakora wengine hati hapa Kakamega Town ndio Kasongo watatoa kura. Nataka mseme wasikie Kakamega, mnasemaje? Ati nini? Ruto, Ruto. Mimi nataka nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa Kakamega, ndio mumenilea. Mimi nimezaliwa katika hospitali ya St. Mary's pale Mumias. Nimekuja shule hapa Kakamega Township Primary School, nikamaliza, nimeenda kule Musingu kusoma mpaka form 4. Wakati nimefika ile wakati ya kufanya ile kitu, mumenipatia bibi. Mumenipatia bibi kutoka hapa Matungu, wanamuita Bwibo Makulu Saba. Nililipa ng'ombe zangu 13. Sina deni yenu bwana, sina deni yenu. Mama yangu anatoka Lugari, nikiwa Kakamega, mimi niko nyumbani. Nataka niwashukuru kwa sababu miaka hii yote ambaye nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mumesimama na mimi, mumenishikilia ndani ya chama cha ODM. Lakini nyinyi Waluhya mnajua wakati baba amekufa kwa boma, wakora wanaingia wanapita na mjane kidogo kidogo, wameuza ng'ombe za mzee, wameingia kwa store, wamechukua mahindi ya watoto, wameuza kila kitu. Leo hii nikisimama mbele yenu, wameninyang'anya kila kitu ambayo baba Raila Amolo Odinga alinipatia. Lakini nilikuwa kule Taita Taveta, wakaniambia Sifuna, wachana na hii vitu ya SG, wachana na hii vitu ya naibu kiranja wa walio wachache. Kuna kiti ingine tunataka kukupatia, wanaita HE. Nyinyi mnajua HE nyinyi? Nyinyi mnajua HE? Nyinyi mnajua HE? Sasa Kenya mzima imesikia habari ya Linda Mwananchi. Unajua wamengoja kina nani? Wamengoja nyinyi watu wa Kakamega, mtuambie kama mumeamua. Mumeamua nyinyi. Nataka nione kwa mkono, mumeamua nyinyi. Mumeamua nyinyi. Kakamega oye! Tuende mpaka kwa debe. Tuende mpaka kwa debe. Nikigeuka nyuma mtanitoroka. Pesa ya Kasongo itawachanganya. Kuna rafiki zetu hapa, mheshimiwa gavana wenu hapa, akikuja Nairobi anaambia Kasongo Kakamega ndio kuna kura ya Kasongo. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka muniambie ukweli. Kakamega kuna kura ya Kasongo? Pale Equity kuna kura ya Kasongo? Hapa kuna kura ya Kasongo? Hapa kuna kura ya Kasongo? Hapa kuna kura ya Kasongo? Na huku kuna kura ya Kasongo? Munasema Kasongo, Ruto. Nataka mseme Baraza asikie. Ruto, Ruto na vifaranga zake. Mheshimiwa Baraza, Mheshimiwa Baraza, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Ruto, wale ambao wananijua wanajua huyu Mheshimiwa Baraza, wakati ambapo tulimaliza uchaguzi wa 2027, Kakamega na Mombasa ndio walikuwa wamebaki kupiga kura peke yao, si ndio? Mimi nilikuja hapa kumsaidia mheshimiwa huyu Baraza akuwe gavana wa jimbo la Kakamega. Nilikuwa na campaign na Mheshimiwa Savula kwa sababu unajua Savula hako haraka kidogo. Saa ile mumemaliza mikutano ine na Savula, bado Baraza analala. So Savula, mimi nakuomba nikiwa hapa Kakamega, Na mimi vile nilisimama na nyinyi muweze kushinda kura uchaguzi wa 2022, mimi nikienda mbele nataka Savula uniunge mkono vile mimi nilikuunga mkono, si ndio? Mimi najua Baraza hata nikimuomba aje hawezi nipea kura yake, yeye nimewachana na yeye. Lakini wewe Savula, unajua wewe tulikampeni na wewe hapa, kura yako nataka Savula. Wa pili anaitwa Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya ni baadhi ya wale wamenilea katika siasa ndani ya chama cha ODM. Mheshimiwa Oparanya, wewe ni mzee kuniliko, umenilea ndani ya chama cha ODM. Sijui kama tunakubaliana kisiasa saa hii, lakini hata kama haukubaliani na mimi saa hii kwa siasa zangu, mimi naomba unibariki niende safari ambayo iko mbele. Mheshimiwa Oparanya. Omwami Oparanya, Omwami Oparanya, mimi nakujua, najua uwezo wako. Nikiwa na kura ya Oparanya hakuna vile Ruto atatushinda. So Omwami, huko Bungoma saa hii tunatairi vijana, si ndio? Kijana yako akikuja kuambie ametosha kisu, hawezi kama mzazi ama baba yake umwambie asiende mbele. Na kuambia Oparanya, nimetosha kisu, niko tayari kwa uchungu ambao utakuja mbele. Mimi nakuomba kama baba yangu, usizuie ndoto ya vijana, kwa sababu hata na wewe Oparanya unajua kwamba umesikia kilio cha Wakenya. Wakenya wanasema wamechoka na Kasongo kwa sababu Kasongo ameharibu maisha yao, ushuru imetulemea, hatuna pesa ya kupeleka watoto wetu shule, hatuna pesa ya kupeleka watu wetu hospitali. Mheshimiwa Oparanya, yule mtu ambaye ameleta shida katika maeneo yetu ya ugatuzi sio mwingine bali ni Kasongo. Amekataa kutoa pesa za kaunti ziweze kufikia wananchi wetu hapa. Mheshimiwa Oparanya, rafiki yako Kasongo anasema huyu Sifuna hana experience. Munaniona mimi ni kijana mdogo, si ndio? Munaniona vizuri, munaniona vizuri. Mimi nataka niulize watu wa Kakamega, experience gani unahitaji kujua si haki kupiga vijana risasi kwa mguu? Experience gani unahitaji kujua huwezi piga tear gas ndani ya kanisa wakati watu wanaabudu? Experience gani unahitaji kujua kwamba hawezi kupanda 12 floor kama umepigwa risasi kwa mguu? Na experience gani unahitaji kujua ya kwamba ati nini? Hamusikii? Hamusikii? DJ bwana, wacha kuangusha watu wa Kakamega.
Tembea kama umepigwa risasi.
Wacha kuangusha watu wa Kakamega. Mimi nilifikiria mnanisikia, mnanisikia sasa. Mnanisikia sasa. Nataka niulize Kakamega, hauhitaji experience kujua huwezi kuchukua mtoto wa mtu nyumbani kwao umpeleke katika kituo cha polisi na umnyonge ndani ya kituo cha polisi. Mheshimiwa Ruto, mimi watu wa Kenya wananijua vizuri kama wakili. Kuna kazi nyingi ambazo zinaweza kunishinda, lakini sheria haiwezi kunishinda. Inawezekanaje wewe unajiita PhD wa mambo ya matawi na miti, na kule Nairobi wewe ndio unakata forest zetu zote? Umekuja mpaka hapa Kakamega, nasikia ameingia Kakamega forest anakata miti yetu. Sasa hii PhD ya matawi inakusaidia nini? Inatusaidia nini? Wangapi wanasema tukuwe na mtu ambaye atarudisha demokrasia Kenya hii yetu, tukuwe na mtu ambaye ataleta utawala wa sheria, mtu ambaye hatasema mambo ni matatu na ataheshimu uhuru wa wananchi, kwa sababu mimi Sifuna kama wakili, hakuna siku nitatuma Subaru kuchukua kijana yako ati kwa sababu ameandika kitu kwa mtandao ya Facebook. Tunakubaliana? Wangapi tunakubaliana? Nione Kakamega, Kakamega. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, asante vijana, asante vijana. Niliwaambia nyinyi watu wa Kakamega ndio mumenilea hapa. Nimewaambia nilisoma Township Primary hapa, nikaenda Musingu, nikaoa msichana kutoka Matungu, mama yangu anatoka Lugari. Nataka tu nijue, tukiamua kwamba tunaenda mpaka kwa debe, watu wa Kakamega mtakuwa na mimi? Munanichocha, munanichocha, munanichocha. Walisema hii ni moto ya magazeti, hii ni moto ya masakari.
Nataka mtangaze Kakamega mtatuunga mkono. Wacha nione wale ambao watatembea na Linda Mwananchi. Asanteni sana kwa sababu tuna viongozi wengi. Naomba nikomee hapo, nimkaribishe Shindi Shindi Mheshimiwa Boni Khalwale ambaye atawajulisha wale wageni wengine wamefika. Nimemuona rafiki yangu Cleophas Malala ako hapa pia na yeye atawasalimia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Shiro tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia uko na baba.
Thank you, DJ. Thank you, DJ.
DJ Spider-Man.
Thank you. Thank you, DJ. Bana Beru. Bana Beru. Harambee. Harambee. Mimi Nenzi Khalwale. Nenzi Dr. Boni Khalwale, Senator wa Kakamega. I am the incoming governor of Kakamega 2027. Bana Beru, namrudishia asante kubwa kwa vile mmejitokeza kwa wingi hivi. Asanteni sana. Hapa hiyo sawa. Thank you. Hapa mahali tumesimama, hapa ndio mahali mimi tuliwachana na Ruto. Shika tu sauti. Ongea. I'm okay, I'm okay. I can manage. Hapa ndio mahali niliwachana na Ruto kwa sababu Ruto alikuwa anafikiri vile nilimsaidia kura awe rais, alikuwa anafikiri he will tell me go left and I go left, go right I go right, jump I say jump high. Nimbore ndi Ruto nkhuli hano nemukaya yibe Ruto koko nende yinzi kahwere. Kwa hivyo namtangazia hivi kwamba kuanzia leo watu wa Kakamega, Ruto aaminiki. Nilileta Ruto hapa akaniambia tutajenga airport yetu Kakamega. Amejenga. Ruto aliniambia atamaliza Bukhungu Stadium, amemaliza. Ruto aliniahidi kwamba atanipatia nafasi nimpatie nyinyi vijana, muwe bodaboda, muwe akina mama, mupate nafasi katika serikali. Muko. Today I come to you to tell you that it is over. Luwere. Ruto alikuwa anafikiri vile anaendanga nyumbani anapata watchman ni Mluya, anafikiri vile anaenda jikoni anapikiwa chakula na Mluya, anafikiri vile watoto wake wanalelewa na Waluya, anafikiri vile bodaboda zote Nairobi zinaendeshwa na Waluya. Alikuwa anafikiri Mluya hawezi kuwa rais. Now we have Mluya Edwin Wekenya Sifuna. Waluya, politics is not about kumwenya kumwenya, kutabasamu, smile around. No. Politics is about interest. Interest yangu ni interest ya watu wa mkoa wa Magharibi. Kwa vile Ruto anafikiri mkoa wa Magharibi ni wanaume watatu peke yake, nataka tumuonyeshe kitu ajue kwamba Mudavadi na Wetangula na Oparanya wakishiba sisi hatujakula. Ninataka wakati ninaondoa Ruto kupitia kwenu, mimi sio msomi wa kubahatisha kama Ruto. Huwa naona Ruto anatisha watu na masomo yake, najiuliza huyu mtu angesoma kama mimi, angeambia watu watoe nguo. Mimi ni mtaalamu wa afya. Nataka wakati ninatoa Ruto kupitia nguvu yenu, tupatie kijana wetu Sifuna. Sisi na wataalamu wenzangu wa hali ya afya tutaonyesha Mheshimiwa Sifuna vile atanyorosha afya ya Wakenya wazima. Mimi mwenyewe I will sit in this office kama governor. I'm going to sort out all our drugs, all our pharmacies, all our dispensaries, all our health centers and all our hospitals. Nenyanga mukhubikura intentionally. Hawa watu wenye mnaona wanahanyahanya na Ruto kwa sababu wameibia Wakenya. Mtu ambaye anaitwa Oparanya anaogopa Ruto kwa sababu anajua akifanya nywe kesi yake yenye ameiba hapa 1.4 billion atawekwa ndani. Barasa kanajua kwamba kakifanya nywe pesa yake yenye aliiba ya Ketraco atawekwa ndani. Mheshimiwa Fred Ikana wa Shinyalu, huyu mfupi ameiba pesa ya raia kule Nairobi ya pyramid scheme, kanajua katawekwa ndani. Those are thieves, those are brokers. Edwin Sifuna sio mwizi. Godfrey Osotsi, mtu wetu senator kule Vihiga, sio mwizi. George Natembeya, gavana wa Kitale, sio mwizi. Asanteni sana, na vile mnajua mimi mwenyewe Khalwale, I have been in leadership for 25 years na sijawahi iba hata ndururu moja. Kitu yenye naweza kuibia nikiona huko na bull safi naweza iba ndio niende nikae nao kwangu. Asanteni sana. Thank you very much.
Asante Mheshimiwa Khalwale. Kakamega oye! Nataka niwaombe mkuwe wenye subira. Najua mlisikia mzee mmoja akisema hatuna pesa, na waona na pesa mnataka kunipatia. Tulieni tu, tulieni tu, tutaweka debe hapa juu na lazima itajaa pesa mpaka Atwoli aone tuko na pesa, si ndio? Sasa kwa heshima kubwa nataka nimkaribishe gavana wa Trans Nzoia, komando mwenyewe, Mheshimiwa George Natembeya.
Kakamega oye! Kakamega oye! Hapa ndio Kakamega, hapa ndio headquarter ya Mluya. Kakamega inaongea leo. Harambee! Harambee! Ruto amesikia, si ndio? Sasa watu wetu, mimi sitaongea mambo mengi. Hii safari tulianza kitambo, si ndio? Kuna watu ambao wamekuwa wanadanganya, wanataka urais, wanadanganya na wasimami. Lakini wakati huu tumepata mwanaume, tumepata ndume, na tumesema lazima twende kwa debe, si ndio? Sisi tumekuwa tunasupport wenzetu wa Kenya kwa miaka mingi, lakini hawajawahi kutusapoti sisi, si ndio? Marehemu Wamalwa kijana alitembea na Jaramogi. Baada ya Jaramogi kuaga dunia, Raila Odinga akakataa kufuata Wamalwa, akaunda chama chake, si ndio? Juzi wakati Raila ameaga dunia, hawa jamaa wakakataa kupatia Oparanya kiti, wakafukuza Osotsi, wakafukuza Sifuna, wakapatia Oburu, si ndio?
Hawa marafiki wetu hawa, Mheshimiwa Khalwale walikuwa kwa UDA, wamefukuzwa hawajafukuzwa? Mheshimiwa Malala yuko hapa, alikuwa kwa UDA, kwa UDA, amefukuzwa hajafukuzwa? Jamii kubwa katika taifa la Kenya ambaye ni Mluya, itakuwaje sisi tunaenda kwa nyumba za watu tukifukuzwa kila wakati? Wakati huu tumesema tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Na tumesema kura yetu tunaweka pamoja, ama namna gani? Mambo ya Kabarasi, mambo ya Wamarama, mambo ya Watoto, mambo ya Wakabarasi, mambo ya Wanyore, mambo ya Waidaho, mambo ya Wanyala, mambo ya Wabukusu, sisi wote ni Waluya. Hatutakubali mtu kuleta migawanyiko katikati. Kura ya Mluya wakati hii inaenda kwa kikapu kimoja, na Kenya itajua haijui ama namna gani. Wakati huu ni kwa debe mpaka mwisho, tuondoe fedhea hadi sisi ni mawatchmen. Juzi Rais Ruto alitaka kuita Waluya State House, akaamua kwamba akiita watchmen atakuwa ameita Waluya wote. Na ukweli hiyo miziki yote walikuwa wanacheza State House ilikuwa ni ya Waluya. Fedhea ya watchman, si ndio? Mambo ya aya, mambo ya kuchimba makaburi. Mwaka ujao tunaondoa fedhea kupitia kwa Sifuna. Tuko pamoja watu wetu. Mambo ya Oparanya ya kuomba kiti ya deputy tumekataa. Sisi tulikuwa na Mudavadi kama deputy, tukawa na Moody Awori kama deputy, tukawa na Wamalwa kijana kama deputy. Kiti ya deputy hatutaki, tunasema tawe. Sisi tunataka urais. Wakati huu ni nafasi ya Mluya kushika kitu agawe keki ya taifa la Kenya. Mambo ya kuomba hatutaki tena. Tuko pamoja watu wetu. Ruto anasema kwamba sisi tutapiga kura alafu ataiba kura. Atajua ajui. Atajua ajui. Sisi tutapiga kura ya kufukuza Ruto, si ndio? Na sisi tutachunga kura. Komando akikuwa ground, kura itaibwa kweli? Kura itaibwa kweli? Kuna wale ambao wanadanganya ya kwamba tuwezi kushinda rais mwenyako kwa kiti. Sisi tumejipanga. Kule mlimani Riggy G ameshika. Kule Ukambani Kalonzo Musyoka ameshika. Kule kwa Wakisii Matiang'i ameshika. Huko Western Sifuna ameshika. Mimi nimeshika Rift Valley. Formula ya Ruto iko wapi ya kwenda State House? Iko kweli? Anaenda endi? Anaenda endi? Huyo atakuwa rais wa kwanza kwa kufanya miaka 5 na aende nyumbani. Na akienda nyumbani sisi hatutachokosa yeye. Bora tu ile mali ya taifa la Kenya ambayo wamepora warudishe, ama namna gani? Hatutakubali wakae na pesa yetu na wamama wetu wanahangaika. Sasa watu wameweka pesa ya kuja kutununua sisi. Hiyo pesa ikiletwa watu wetu kuleni pesa. Tumeelewana? Kuleni pesa, wakileta pesa kula, tumeelewana? Ila ambayo imebaki mtupie Sifuna, si ndio? Mnatuma kwa baby Sifuna apate pesa ya kutembea nayo. Tuko pamoja, tuko pamoja. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Harambee! Mimi siwezi kumaliza kama sijapiga tawe. Itaenda kukufa. Lazima tupige tawe. Shika shika bwana. Waluya. Funga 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 funga. Hata watu wa Equity funga. Tunataka Ruto asikie kwamba Kakamega imeongea. Na hii ndio headquarter ya Mluya. Kakamega ikiongea Waluya wameongea. Funga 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 funga. Funga funga. Haya, umaskini. Umaskini. Ukabila. Ukabila. Mapendeleo. Mapendeleo. ODM. ODM. Oburu. Oburu. Oparanya. Oparanya. UDA. UDA. Ruto. Ruto. Mudavadi. Mudavadi. Ford Kenya. Ford.
Wetangula, bloody fucking.
Aya, Kakamega oye! Tuna wabunge wawili tu na maseneta wawili, alafu tuite Cleo pia kutusalimie, si ndio? Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula, asante sana.
Kakamega oye! Kakamega oye! Unajua Ruto hajajua leo Kakamega imetoka. Sasa nataka mumsalimie kwa mikono yote miwili, mwambie Ruto bye bye. Kakamega sema bye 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 bye. Watu wa Kakamega, sisi tumeamua. Ruto alikuwa anafikiri tukisema tumeamua ni mchezo. Ruto alikuwa akifikiri tukisema ni Sifuna ni mchezo. Leo hii tunamwambia Edwin Sifuna Watenya baka kwa debe. Tarehe 10 mwezi wa 8 Edwin anaonana na Ruto ana kwa ana. Edwin anaonana na Ruto mundu humundu. Edwin anaonana na Ruto macho kwa macho. Edwin anaonana na Ruto moni kwa moni. Niwaombe ndugu zetu, ndugu yangu Riggy G, tunakuheshimu na tunakupenda na tunajua unaweza. Ndugu yangu Kalonzo, tunakuheshimu, tunakupenda na tunajua unaweza. Ndugu yangu Matiang'i, tunakuheshimu na tunakupenda na tunajua unaweza. Lakini yule mtu atatoa William Ruto State House asubuhi anaitwa Edwin Watenya. Na nyinyi ni nani? Na nyinyi ni nani? Mwisho, Ruto ameona kura hawezi pata hapa kwa Waluya. Ruto ameona kura ya Mluya hawezi pata. Ameanza kwenda Busia, kwenda Bungoma na Trans Nzoia, kuchukua watu wa IEBC kupeleka Uganda. Anashikisha Waganda kura kuja kupiga Kenya. Na tutoe onyo tukiwa headquarter ya Waluya hapa Kakamega, tunataka kupatia Ruto onyo. Yule Muganda atakanyaga Kenya kupiga kura, na Museveni usikie, hatarudi Uganda akiwa hai. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Na wale wabunge ambao hawako na Sifuna, wale wabunge ambao hawako na Sifuna, mkipatia Sifuna shati mumupatie longi, mkimupa urais Sifuna anataka gavana. Na muomba kwa unyenyekevu, Boni Khalwale, Shindi Shindu, tafadhali watu wa Kakamega msimame na yeye. Na muomba Dr. Lishenga, seneta wa Kakamega, seneta mtarajiwa, kijana wa nyumbani, msimame na yeye. Na waomba wale wabunge wetu wa hapa, wale wabunge wetu wote wa hapa, nikikuja hapa, mheshimiwa mbunge wenyu wa hapa amenipigia simu akaniambia niambie mheshimiwa rais anaenda kuungana na yeye mkutano unaokuja hapa Kakamega. Harambee! Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Kwa mara ya mwisho ambia Ruto bye bye kwa mikono miwili, bye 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 bye. Asanteni sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, kiboko ya yule mtu yule speaker anapigwa na wanawake anaitwa Wetangula, huyu ndiye kiboko yake.
Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai. Niko na swali moja peke yake. Watu ya Kakamega mtasikia? Mimi saa hii mimi nasikia ati kuna mzee mmoja kutoka huko chini ndiye alinyang'anya Edwin Sifuna chama, mnamjua? Mnamjua? Anaitwa nani? Haya, swali ndio hii. Swali ndio hii. Mmejua ni Oburu, swali ndio hii. Tukichukua saa hii nyumba moja hapo mbele, tuchukue ingine hapo chini, alafu hiyo nyumba mbili tutafute warembo wawili tuweke huko na huko. Tuchukue Sifuna tuweke hapo na huyo mzee tuweke hapo. Nani atatingisha blanketi? Harambee!
Mnaniona vizuri?
Wasichana warembo mko hapa? Tuko na warembo. Mko na warembo hapa? Warembo, hii ndio siri. Kuanzia leo, warembo wa Kakamega, ukikuwa na chali yako na umuulize aseme yeye ni watuta, mwambie huko kwa period.
Watanifinya makende.
Harambee! Huyu Sifuna, hii mwili yake inatosha kulala kwa kitanda ya State House. Wakakamega mlembe, angalia hii mwili, angalia hii mwili. Asante, Mungu awabariki.
Aya, Kakamega oye! Kwa heshima kubwa naomba mkaribishe seneta wa Vihiga ambaye pia ni gavana mtarajiwa, Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Haya, Kakamega oye! Harambee! Harambee! Sasa hebu musikie, kama iko mtu amepitia kwa tabu kwa sababu ya kuunga Sifuna mkono, ni huyo Osotsi mnaona. Hawa mnaona hawa wamekuja juzi, hawajakula tabu kama mimi. Yeye amefukuzwa ODM kama SG, mimi nikafukuzwa kama deputy party leader, na muliona kule Kisumu mimi kiongozi wenyu mwenye nimechaguliwa walinitoa damu kule Kisumu kwa sababu ya Edwin Sifuna, kwa sababu ya kutetea nyinyi. Sasa mimi nataka kusema hivi, wakati tulikuwa hapa Kakamega walisema Sifuna ni moto wa karatasi. Tumezunguka kaunti 16, moto imeanza kuwachoma. Ruto anachomeka. Sasa kwa kuchomeka amebabaika, amechagua wazee wetu watatu. Mzee wa kwanza Atwoli, mzee wa pili Mudavadi, mzee wa tatu Wetangula, mzee wa nne Oparanya. Ati amewaambia wakuje hapa waanze kudharau huyu kijana yenyu. Wanasema ati yeye ni mtoto, yeye hana pesa. Na sisi tunasema Sifuna hata kama ako na hana pesa, tutampatia nini? Tutampatia nini? Mnajua hiyo paybill? Mnaijua? Jambo la pili, Kakamega, weekend hii tumekuwa tukitembelea constituency zetu. Tulianzia kule Busia, tumekuja hapa na tumeamua tutatembea constituency zetu 38, alafu tutembee kaunti zingine Kenya. Ikifika Disemba, mkutano ya ukweli, mkutano kubwa ya kutawaza Sifuna itafanyika hapa Kakamega. Itafanyika hapa Kakamega. Mzee Atwoli, umesema utaweka mkutano yako 26 Disemba. Hiyo ndio siku tunaweka mkutano ya Sifuna. Wangapi wanasema ndio? Wangapi wanasema ndio? Sasa hii chama inaitwa ODM. Sisi tunataka kama umebaki huko, leo ni siku ya kuondoka huko, kwa sababu hii chama imetudhulumu sana, hii chama imetudharau sana. Na sisi Waluhya, ukitema mate huwezi ukalamba hiyo mate tena. Mzee wetu Oparanya, mzee wetu Oparanya, tunakupenda.
Wewe ulifanya kazi mzuri hapa Kakamega, lakini hapana letea sisi mambo ya ODM tena. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nikirudi kwa Mheshimiwa Ruto, Ruto umedharau Waluhya mpaka umechukua PA wako wa ofisi, PA wako wa ofisi ambaye anaitwa Farouk Kibet. Yeye ndiye amekuwa prefect wa wabunge wetu hapa. Kwa hivyo tunaambia wabunge wetu, marafiki zetu hapa, Mheshimiwa Hamala, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Wangwe na wengine, kama mtembei na Sifuna, nyinyi si hamupendi Waluhya. Mnasema aje hapo? Hebu nione kwa mkono juu. Harambee! Na nyinyi pale Vihiga County, najua watu wa Vihiga wako hapa wengi, mjue yule ambaye amesimama na Sifuna na yeye ni gavana mtarajiwa wa Vihiga ni Godfrey Osotsi. Hebu nione kwa mkono. Asante sana.
Aya bana befwe, tulia DJ, tulia sana. Sherehe tutaanza baadaye, si ndio? Leo hatutoki Kakamega bwana, ule ako na shida atuambie. Sasa kwa sababu tuna marafiki kutoka kila mahali, nataka kwa heshima kubwa mnikubalie nimuite seneta wa Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Ay, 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 ay. Ai. Mimi kwa sababu nimeshtuka, Mheshimiwa Sifuna, hana sina ya kitu ya kusema. Unajua ukishindwa kusema kitu unaingia kwa lugha ya mama ndio unaongea. So Wakisii walitumia SMS, wacha niwaambie vile nasema. Omwana bwonyonka ogende Kakamega otebia Abaluya bonsi pi balinde omwana oyo Sifuna bamusabe bonsi pi akore egasi na Gachagua, akore egasi na Matiang'i, akore egasi na Kalonzo, balinde omoisia oyo oisanire bono buna akororekana nabanga buno omoisia ogochi kugamba Kenya. Wanasema Sifuna atakuja kutafuta bibi Kisii. Harambee! Harambee! Sifuna, thank you for saving Kenya. I have watched you. I have seen you. I am proud of you. Keep it up, my brother. If I'm not there tomorrow, continue with the journey. If you are not there, I will continue with it. Boni Khalwale will continue. Malala will continue. Lishenga will continue. Osotsi will continue. Nyasaye abasesenie.
That have been to the mountaintop, have seen the glory land. I may not get there together with you, but together you will get there.
Asante DJ. Huyo Onyonka ni mzuri lakini amesahau niko kwa wakwe zangu. Wewe Onyonka usinivunjie nyumba bwana. Hawa watu wataenda kunisema kwa huyo Bwibo Makulu Saba ati umesema natafuta bibi huko Kisii. Sasa kwa heshima kubwa watu wetu, Mheshimiwa Brian Lishenga awasalimie.
Haya haya, Kakamega oye! Harambee! Harambee! Ati nyinyi ni nani? Ati nyinyi ni nani? Na Ruto ni nini? One term. Mheshimiwa Rais Edwin Watenya Sifuna, mimi niko na mambo mawili tu nataka niseme. Nikisimama hapa Lurambi, nimesimama nyumbani, si ndio? Si mnajua Brayo ni kijana ya Lurambi? Nataka kutumia Francis Atwoli shenzi sana ujumbe maalum, si ndio? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Atwoli wewe sikia, huyu Sifuna siye yeye atakuja kukufukuza Lurambi. Mimi nitapanga vijana wa Lurambi. Atwoli akikuja hapa tarehe 26 Nataka mutoe yeye suruali, muchape yeye viboko asubuhi na mapema. Harambee! Jambo la pili ningependa kusema, mimi nataka kuongea na ndugu yangu Cleo, si ndio? Niseme nisiseme? Ndugu yangu Cleo, sisi tulisoma na wewe. Nataka kukutuma na ujumbe kwa Rigathi Gachagua. Niseme nisiseme? Nataka uende uambie Riggy G, sisi Waluhya tumekataa siasa ya boardroom. Hakuna wazee watakaa mahali waamue ati nani atakuwa rais wa Kenya. Yule ambayo ako na wananchi ndiye atapeperusha bendera ya opposition. Na hapa Kakamega tunasema si mwingine ni Edwin Watenya Sifuna. Murio muna bandu banje na bayanza, asante sana.
Aya, tunaendelea vizuri, mumechoka bado? Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kakamega oye! Kakamega oye! Asante vijana, asante. Asante. Mimi ndio Sifuna. Je, na nyinyi je? Nyinyi ni akina nani? Kakamega, nyinyi ni akina nani? Your Excellency Edwin Sifuna, mimi nimekuja hapa kutimiza ile ndoto ya Masinde Muliro na Martin Shikuku. Mara kwa mara jamii ya Waluhya imekuwa ikipigana wenyewe kwa wenyewe. Adui ya Mluhya amekuwa Mluhya mwenyewe. Wale viongozi wetu ambao wamekuwa wakitutawala wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Mudavadi akijaribu kupanda juu, Wetangula anamvuruta suruali anarudi chini. Wetangula akijaribu kupanda juu, Musalia Mudavadi anamvuruta chini. Mimi nimeshukuru kwamba I am part of the leaders who are going to eradicate that nonsense. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ishara kwamba sasa hivi jamii ya Waluhya imepata kiongozi, na kiongozi wangu ni Edwin Watenya Sifuna.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi nimekuja hapa kwanza kusema huyu mtoto wetu anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nawaomba tafadhali, sisi jamii ya Waluhya, and I want to thank Mheshimiwa Natembeya, you have shown leadership. You are a leader. Wewe umeunganisha Waluhya wote, umekubali kuweka ndoto yako nyuma usupport Edwin Sifuna. Mimi naomba tafadhali Waluhya wote, jamii ya mkoa wa Magharibi, tushikane na Edwin Sifuna. Vile vile huyu Edwin Sifuna hawezi kuwa rais sisi peke yetu tukimpatia kura. Ni lazima tuende tutafute marafiki kutoka kule nje. Mimi nashukuru wakina Onyonka, nashukuru wakina Babu Owino, nashukuru wakina Orengo kwa kusimama na mtoto wetu. Leo niko na taarifa maalum, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi mnajua vizuri sana, mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Mnajua mjui? Niko na taarifa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Leo ni mwecheche, ni mwecheche. Mheshimiwa Rigathi Gachagua Amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Weko, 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 weko.
Asante sana. Bado naendelea. Ndio nimeanza, relax. Sasa Mheshimiwa Rigathi amesema kwamba yeye hatafanya siasa ya hoteli. Anaheshimu viongozi kama Sifuna ambao wanakuja kwa ground. Sifuna akilinda wananchi, yeye analinda ground, si ndio? Mimi leo nataka kuambia leo hapa, mkiona natembea na Riggy G, mjue mimi nafanya kazi ya huyu Sifuna. Niombe wale watoto wetu wa mlima wote wakuje wasimame nyuma ya huyu kijana wetu. Na Edwin Sifuna, you are a symbol of change. Wewe umekuja hapa kuhakikisha tumekuwa na generational change. Mimi naunga mkono kwamba Musalia Mudavadi, wewe na Wetangula muende nyumbani asubuhi na mapema. Nataka nikisema Musalia mnasema home. Musalia, Musalia, Wetangula. Mimi nataka kusema hivi kwamba nani mwingine? Okay, William Ruto. Huyo William Ruto nataka tuseme one term. William Ruto. William Ruto. Na mimi nashukuru. Mnasema baraza. Oh, baraza. Baraza. Na mimi nashukuru wazee wote ambao wanaunga mkono Mheshimiwa Sifuna. Ningependa kushukuru Musikari Kombo kwa kuunga mkono kijana kama Sifuna. Ningependa kushukuru Mzee Noah Wekesa kwa kuunga mkono Edwin Sifuna. Sasa mimi naomba kitu moja. Kama ulikuwa na Noah Wekesa kwa bunge, kama ulikuwa na Musikari Kombo kwa bunge, tafadhali convert yourself ukuwe advisor, tuunge mkono huyu Edwin Sifuna. Mimi naomba baba yangu na kuomba Mheshimiwa Khalwale, hii kiti ya governor, wewe kuwa advisor, mimi nikuwe governor. Naomba babangu. Naomba. Naomba, nakuomba. Nakuomba. Vijana oye! Vijana oye!
Tulia, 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 si ndio? Asiharibu mkutano wa rais, si ndio? Tulikuwa tunaendelea mzuri, si ndio? Haya, Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Khalwale, wewe tulia tu. Watu wa Kakamega ndio wenye kuamua, si ndio? Sasa kwa heshima kubwa Kakamega, nataka tumkaribishe Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Lakini kabla nimkaribishe Mheshimiwa Wangamati, tuko na Mheshimiwa Oundo hapa ambaye ni mbunge wa Funyula. Yeye sauti yake imepotea kwa sababu alikuwa na sisi kule Busia pale jana. Mheshimiwa, tafadhali simama juu watu wakuone. Simama juu watu wakuone. Huyu ni Mheshimiwa Oundo, Mheshimiwa Funyula kule Busia, ameshikilia Linda Mwananchi kule Busia. Mheshimiwa Wangamati, tafadhali. Na tuna wa MCAs wengi hapa. Nimeona Mheshimiwa Bokanda yuko pale, mtatambulishwa. Asante, karibu Mheshimiwa Wangamati.
Anaitwa Wycliffe Wafula Wangamati. Emboko omwana.
Kakamega oye! Vijana oye! Vijana oye! Harambee! Harambee! Mimi nitakuwa mfupi kabisa. Sisi tumekuja na kijana wenu huyu Edwin Watenya Sifuna. Tumekuwa Vihiga wanasema Sifuna. Tumekuwa Busia wanasema Sifuna. Tumekuwa Trans Nzoia wanasema Sifuna. Tumekuwa Bungoma wanasema Sifuna. Na Kakamega, Kakamega, hebu toa mikono ya Sifuna nisikie, nione, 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 nione. Ya pili na ya mwisho, nyinyi mimi mnajua mimi nilikuwa rafiki mkubwa sana ya former governor Oparanya hapa. Pia mimi nataka kusimama hapa kuomba Oparanya kuwa sasa tumepata kijana wetu ambaye ni Edwin Watenya Sifuna. Tunaambia Oparanya sisi tunataka akuje hapa aunge Edwin Watenya Sifuna. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Ya mwisho, mukitafutia kura, mukipatia Edwin Sifuna kura, mupatie MCAs wake, mupatie wabunge wake, mupatie gavana wake, mupatie pia seneta wake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Kakamega oye! Mimi naitwa Bernard Mlama Bokanda. Mimi ndio nimekuwa Chief Whip Majority, lakini kwa sababu ya kuunga rais wa sita Edwin Sifuna, baraza aliniandikia barua na kunitoa kama Chief Whip Majority. Sisi tunasema support yetu kwa Sifuna ni ya hali na mali. Wana Kakamega mnasemaje? Baraza! Baraza! Na tunasema Ruto aende nyumbani. Rais 2027 ni His Excellency Edwin Watenya Sifuna. Tuko na MCAs hapa wanne, ninapatia huyu aweze kujitambulisha.
Kakamega oye! Kakamega halo! Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mimi naitwa Mheshimiwa Victoria Zila. Mimi ninacheza hiyo timu ya one term na Komando na Sifuna, na ninawapenda sana. Hebu nionyeshe kidole moja ya one term. Watu wa one term, halo! Niko tu na ujumbe mmoja, sababu mimi ni mtoto hapa Lurambi. Hapa Lurambi kuna mtu anajiita landlord, kazi yake ni kuenda State House kuitisha rent, na tumepata landlord mgeni anakuja na anaitwa Timothy Bunyali Vikiru, msimame na yeye.
Asante harambee. Mimi naitwa Dan Mukhwami, MCA wa Lwandeti. Sifuna, ujumbe ni moja. Wananchi wanasema president ndio mwisho kiti tunataka. Asanteni sana.
Mheshimiwa Sifuna, kuna mmoja wa madaktari mwenye ana mobilize madaktari, ndio huyu Whitney, zungumza.
Watu wa Kakamega mrembe, huyo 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 Ruto huyo huyo baraza huyo, wote waende nyumbani na Sifuna for president. Thank you.
Harambee! Nyinyi ndio nani? Watu wa TV wanasema mmekataa kukaribisha Sifuna. Weka mkono juu, karibisha Sifuna. Karibisha Sifuna. Mimi ndio Butichi na mimi naomba kiti cha useneta. Niko na jambo moja. Vijana wetu wa bodaboda wamekamatwa, wako kwa polisi na wajatengenezewa stage. Tunasema baraza, tumekupatia siku 7, vijana wa bodaboda wote huo umewatoa. Mungu awabariki. Mimi sijawahi simama kura nikapoteza. Mimi ndio kiboko ya Kakamega. Asanteni.
Haya, hao watasema jina tu.
Abana baingo mirembe. Mirembe andi. Nisie Charles Arunga, incoming MCA Shieywe Ward, kiboko ya Msundi.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Dori na Mbogo Atianji, nasimama Shamakhokho Ward kama MCA Hamisi.
Halo Kakamega, mimi ni mwanabiashara hapa town, naitwa Robert Mukhwana, nasimama kiti ya MCA hapa Shieywe Ward, na tunasema ya kwamba mtu mwenye asapoti Sifuna yeye ni one term, si, yeye ni one term. Mimi ni Robert Mukhwana, wanabiashara wa hapa town, mniunge mkono, nitawatetea, nitawatetea. Asanteni sana.
Vijana power. Mimi naitwa Eric Nahurenya, seneta mtarajiwa jimbo la Bungoma. Asanteni sana.
Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi naitwa Eriko, MCA Shieywe Ward, Kakamega Town.
Vijana oye! Mimi kwa majina naitwa Kenneth Wepo, nataka useneta Kakamega County, naomba Lishanga niache kiti.
Haya, haya, haya. Mimi ni Sifuna, nyinyi ni akina nani? Wacha nione kidole cha one term, one term, one term, one term. Sisi kama wamama tumezaa mtoto na mtoto anatosha, mtoto ni Sifuna. Kwa hivyo tunasema tunampatia kiti cha president 2027. Harambee! Harambee!
Hello, Harambee!
Harambee! Harambee! Mimi ni Rita Mutola kutoka Mahiakalo na support Sifuna.
Martin Simiyu, MCA Township, Bungoma.
Juma Akida, MCA Shieywe Ward,